Kuna video ambayo ina trend pale YouTube na kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa anamsaidia Mbosso kuandika ile wimbo yake ya Power. Okay, so watu wengi wamekuja na maoni tofauti tofauti, wengine wakisema Diamond Platnumz ni mzazi mwema because Mbosso alikuwa ni kijana wake ambaye alikuwa chini yake, na alivyotangaza kutoka Diamond hakukasirika wala alimsaidia kufanya project yake ya kwanza ili iwe project kubwa. Okay, so Diamond Platnumz akamsaidia kutengeneza wimbo ya Power, hatujui kama alimsaidia kutengeneza zile zingine, na Power ikawa wimbo ambayo iliweza kutikisa East Africa pamoja na YouTube zaidi ya miaka tatu, miezi 3 sasa, na hadi sasa iko na more than 20 million views pale YouTube. Okay, so watu wengi wamezua gumzo wakisema kwamba Diamond Platnumz ni one of the best fathers wa kimuziki, okay, because tumeona watu wengi sana wakiwa na release wasanii wao kutokea kwa lebo, wanawa release wakiwa wamekosana na kuna uwezekano wasiweze zungumza completely. Na Diamond Platnumz kwenye hiyo tukio ambayo aliweza kulifanya limewafurahisha watu wengi sana, na wakaweza kumsifia Diamond Platnumz kwamba hakukasirika Mbosso akijaribu kutoka, na alienda kwa projects za Mbosso akamsaidia Mbosso kuweza kutengeneza video zake na wimbo zake, akahakikisha kwamba Mbosso hajatoka tu hivi na kubuma na kuanguka, bali akamwachilia na blessings. Okay, so Diamond amekuwa ni kielelezo kizuri sana kwa wasanii because wasanii wengi wa kusupport, ukitaka kutoka chini yake wanaweza wakakulaani ama wakaweza kukuachilia hivyo, okay. Na Diamond Platnumz tumeona kule nyuma wakiwa na Rayvanny. Rayvanny alipotoka walitoka na ugomvi sana because Rayvanny alitoka na kiburi na mambo mengine ambayo I think you know what really happened, okay. Lakini Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Diamond Platnumz aliwa release na blessings, ndio kwa maana mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya wimbo zao na zinaenda. Tunamwona Rayvanny ameweza kufanya wimbo kubwa sana ambayo ni remix ya Tetema, inaitwa Mama Tetema, akiwa amewashirikisha wasanii kutokea India, na imekuwa the first song kuweza kufikisha 7 million views in less than 27 24 hours, okay, ambayo haijawahi tokea East Africa na Africa tangu dunia ianze, okay. So Rayvanny ameweza kuweka record ambayo sidhani kama kuna msanii mwingine kutokea hapa Afrika ataweza kuiweka kwa urahisi sana, ama inaweza ikachukua miaka nyingi, na hiyo imetokea tu kwa sababu ya blessings ya Diamond Platnumz kuweza kumrelease akaweza kutoka na njia nzuri. So what do you think about Diamond Platnumz anavyo release wasanii wake? Unaweza kutuachia kwenye uwanja wa comment section, na pia tunamwona Lavalava pia anaweza akaachilia albamu yake ama wimbo moja kumtambulisha kama msanii huru tangu kutoka WCB. So unaweza kaniachia kwenye comment section uniambie wewe maoni yako ni gani kuhusu hiyo jambo, Diamond Platnumz kuweza kuwasupport wasanii wake wakiwa wanatoka kwenye label. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.